Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya ambaye pia ni naibu waziri wa maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi ametoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ya mwaka 2020-2025 katika kikao mbele ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama mkoa Dr. Steven Mwakajumilo katika ukumbi wa shule ya sekondari Mbeya chenye lengo la kupokea utekelezaji wake. Akitoa taarifa mbele ya kikao, Mahundi amesema tangu achaguliwe kuwaongoza wanawake wa mkoa wa Mbeya, kiu yake ya kwanza ni kujenga mshikamano na umoja na ndani ya jumuiya ya wanawake sambamba na kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kutoa mitaji kila wilaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niseme na kushukuru sana kwa nafasi hii ya tatu, lakini nikupongeze kwa kikao kizuri, kikao chenye tija, kikao chenye mustakabali muhimu kabisa wa mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama mwakilishi wa kundi la wanawake mkoa wa Mbeya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipende kusema tumeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wangu, kwa nafasi yangu kama mbunge mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, kazi kubwa ambayo nimeanza nayo toka mwaka 2021 tulipoanza kazi ya uwakilishi kubwa, nilijikita kwenye masuala ya kumuinua mwanamke kiuchumi, na hili nimelisimamia kwa utekelezaji wa makusudi kabisa kuhakikisha mwanamke wa mkoa wa Mbeya ninaweza kumfikia, kumshauri, kumwezesha na kuona kwamba tunapiga hatua kiuchumi. Nimeweza kugawa mitaji na vyanzo mbalimbali vya wadau mbalimbali, kwa sababu mimi sina mfuko wa jimbo, lakini natumia marafiki na watu wenye mapenzi mema na wanawake na makundi ya wanawake ili kuweza kuwafikia na kuwawezesha. Na mpaka sasa hivi mheshimiwa, ninavyoongea nimeshaweza kutoa mitaji ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile nimeweza kuwezesha ofisi za Umoja wa Wanawake kwa maana UWT wilaya zote sita, na lengo ni kuona kwamba tunajitegemeza kiuchumi, tunapunguza kusubiri kodi ya meza na kulinda heshima ya mwanamke kwa sababu tunaweza.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Maryprisca Mahundi amewawezesha wanawake majiko ya gesi zaidi ya 800. Lengo ni kupambana na ukataji wa miti hovyo sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimeweza kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais za matumizi ya nishati safi, kupunguza matumizi ya mkaa na kuni, kuona kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais kutunza mazingira, kupunguza kukata miti, lakini kutumia nishati safi ya gesi. Nimeweza tayari kugawa majiko zaidi ya 800 kwa wananchi wakiwemo wajumbe. Nilianza na wajumbe kwa umuhimu wao, kwa sababu niko hapa kuweza kusema nawakilisha kundi la wanawake kwa sababu ya wajumbe. Nilivyomalizana na wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoka nje ya box nikaweza kuwafikia wanawake wengine wajasiriamali wadogo wadogo. Tarehe 23 ya Disemba 2021 ndani ya ukumbi wa Tugimbe nilikutana na wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 700, na wenyewe pia niliwawezesha mitaji midogo midogo, lakini vile vile niliweza kuwaingiza kwenye matumizi ya nishati safi kwa maana majiko ya gesi. Jitihada hizi ninaendelea nazo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tumejipanga kuungana na wanawake wengine nchini Tanzania kuhakikisha mwaka 2025 tunakwenda kufanya jambo letu kwa kishindo. Mwaka 2025 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kumsimamisha mwanamke kushika bendera ya chama na kugombea urais kwa kupigiwa kura. Sasa hivi Mheshimiwa Mama Samia yupo kikatiba, ameweza kufika pale alipofika na kuonyesha umahiri wake mkubwa kwa kikatiba baada ya kumpoteza mpendwa wetu Mheshimiwa Magufuli, katiba ikamruhusu mwanamke kuwa rais. Sasa mwaka 2025 tunakwenda kumpigia kura. Sisi wanawake tumesema uvungu kwa uvungu, shuka kwa shuka, kitaeleweka. Na kwa wanaume wote tunaamini mko ndani ya uwezo wetu, mtatuunga mkono.
Aidha, Mahundi amesema kwa kushirikiana na wanawake atahamasisha wanawake kuhakikisha wanaunga mkono jitihada za Rais, ambapo amebuni kitenge ambacho kimewafikia wanawake zaidi ya 1500 kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 50 ambapo anakigawa bure.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusisitiza hivyo, nimekuja hapa na kipande hiki cha kitenge.
Hiki ni kitenge maalum ambacho ni ubunifu wangu, nilifanya designing yangu. Kwa hiyo hati miliki ni ya kwangu pale kiwandani. Niliweza kutengeneza hiki kitenge kikionyesha wanawake wa mkoa wa Mbeya tunampongeza, lakini tuko pamoja na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunampa support aweze kutimiza majukumu yake. Na kwa uzuri niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajivunia kitenge hiki sasa hivi kiko wilayani Ruangwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikipenda na yeye sasa hivi wanawake wa Ruangwa wameshatuunga mkono, lakini vile vile wanawake wa Geita wanakwenda kuunga mkono, wanawake wa Mwanza nao tayari wameshatoa oda, wanaenda kuunga mkono kitenge hiki. Na kitenge hiki siuzi, ninatafuta wadau. Nimeshaweza kutumia zaidi ya milioni 50 kutengeneza vitenge zaidi ya kuvaa wanawake 2500. Tayari wanawake 1500 wameshafikiwa. Kwa hiyo ninakigawa bure kuonyesha kwamba ninaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke ambaye kwa kweli ameonyesha kwa kitendo kishindo kikubwa. Kwa hiyo wale mlioko humu ndani naweza nikawaletea baadaye kwenye maofisi ili wake zenu, watoto wenu wa kike, hata wasichana wenu wa kazi wavae. Lengo tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wangu kama mbunge wa wanawake nitaendelea kutafuta wadau kwa sababu sina mfuko wa jimbo, lakini nitahakikisha ninakwenda kuwafikia wengi zaidi na kuhakikisha wanawake wa mkoa wa Mbeya wawe kinara kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kwa ajili ya kumvusha Mheshimiwa Rais.
Hivi sasa wilaya zote za mkoa wa Mbeya zinawezeshwa shilingi milioni 20 kila wilaya ili kujiimarisha kiuchumi kwa kujenga vitega uchumi, na awali wanawake waliwezeshwa mitaji na sasa tarajio ni kuwawezesha mamalishe katika tamasha maalum litakalojulikana kama Mama Ntilie Festival, ambapo watanufaika kwa kupatiwa mitaji na majiko ya gesi.
Sasa hivi ninakuja na programu maalum kusema kwamba Mama Ntilie Festival, tukiamini nikimwezesha mama ntilie yule mdogo kabisa kupata jiko la gesi na nikimwezesha mtaji hata wa 20,000 aweze kununua tu mahitaji ya siku ile moja, nitakuwa nimeweza kumgusa moja kwa moja. Na jitihada ninazozifanya, natumia uwezo wangu na karama Mungu alizonipa kuhakikisha ninamwezesha kwa kumpa, simkopeshi, lakini ninamchangia kile kidogo alichonacho. Tuna mama ntilie ambao mitaji yao ni 15,000, ni 20,000. Kwa hiyo na mimi nikiweza kumchangia 20,000 maana yake nimemwezesha na sijamkopesha, na tunategemea kundi la wanawake la mkoa wa Mbeya linakwenda kufanya vizuri zaidi.